Wala usiwaze mama, leo kuna jambo litatokea kwa mtesi wako, leo kuna jambo litatokea kwa adui yako. Kama alizoea kukuroga, kama alizoea kuroga watoto wako, kama alizoea kuroga biashara yako, tunaambiwa leo kisasi cha Jesus Only lazima kashughulike na maadui zako wote mama, lazima kashughulike na maadui wa watoto wako, lazima kashughulike na maadui wa mama wako. Hata kama kuna wachawi wamekujadili muda mrefu, leo ni siku yao ya mwisho. Hata kama kuna watu walimaandamana biashara kwa muda mrefu, nasema leo ni siku ya kuachia biashara yako. Hata kama kuna wachawi walikamata karama yako, leo ni siku ya kuachia karama yako. Tunaambiwa ni kisasi cha Jesus Only, lazima adui yako leo akapate moto, lazima adui yako leo akapigwe, lazima adui yako leo akatandikwe, lazima adui watoto wako anaenda kupigwa, adui wa mume wako leo anapigwa, adui wa biashara yako leo anapigwa, adui wa karama yako leo anapigwa, kwa sababu kisasi cha Jesus Only, kisasi cha Jesus Only, kisasi cha Jesus Only lazima kikatimie kwa mtesi wako, lazima kikatimie kwa mtesi wako. Alikukalia muda mrefu, alikuonea muda mrefu, alikufungafunga muda mrefu. Nasema leo atauona moto, nasema leo atauona moto unaotoka kwa Jesus Only, kwa sababu kisasi cha Jesus Only lazima kikatimie kwa watesi wako. Kisasi cha Jesus Only lazima kikatimie kwa adui yako. Kisasi cha Jesus Only lazima kikatimie kwa wale wote waliokujadili kwa mabaya. Pigia makofi Jesus Only, makofi, makofi kabisa, shangilia makofi, makofi kabisa kabisa, pigia makofi. Huyu jamaa anatesa sana, piga magoti, mwambie Jesus Only, huyu mtu anatesa watoto wangu, huyu mtu anatesa biashara yangu, huyu mtu amekalia shamba langu, huyu mtu amekalia shamba mtoto wangu. Ukimwambia Jesus Only, kisasi ni cha kwake, lazima akashughulike na mtesi wako, lazima akashughulike na watesi wa watoto wako, lazima akashughulike na watesi wa ndoa yako. Hebu mpigie makofi, simama rukaruka hapo ulipo, hebu simama rukaruka hapo ulipo, kwa sababu leo anaenda kushughulika, anaenda kushughulika na adui zako leo. Leo unanyamaza kimya, leo utasimama kimya, hebu rukaruka hapa, piga kelele. Ndio maana nasema kisasi ni cha kwake, lazima ashughulike na wanaokuonea. Kisasi cha Jesus